Inakwenda kuwa ndiyo tukio la kwanza kuwaonyesha watu. Sitaki niongee mengi. Kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti, kuna mweka hazina, kuna mshauri wa kamati, pia kuna mhusika mwenyewe, mwali wetu. Vigelegele basi jamani. Kwa miwani kidogo. Mwali watu wakuone. We mwali, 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 mwali huyo. Mwali huyo. Sasa rasmi ninamkaribisha mwenyekiti wangu Bwana Tinewhite aka Zunde aje kuongea mawili matatu. Nadhani mwali nimuona Bwana Ringo aka Sabufa, na mimi msemaji wenu Mkono aka Kinunu ninanyanyuka, ninamkaribisha mwenyekiti wangu. Karibu sana mwenyekiti, kwa heshima zote. We baba, baba, baba huyo.
Mwenyekiti vaa suti.
Nilimwambia hiyo.
Wote tumefika na tumesikia ambacho amekizungumza Bwana Mkono. Kwa hiyo mimi nakazia. Hii ni kamati tua ambayo tumeiunda sisi wachekeshaji, kwa sababu wote tuliokuwa hapa ni wachekeshaji. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusiwe na kamati yetu ya kidijitali ambapo tunafanya harusi ya Bwana Ringo, lakini kuna utamaduni wa Kitanzania. Nafikiri ni hata baadhi ya nchi nyingine pia wanafanya hivyo, kwa sababu harusi ni watu, ndio harusi ifanyike. Kwa hiyo tuna kamati tua kwa ajili ya kusambaza kadi kwa wale watu ambao tumewaandaa, lakini pia kwa watu wa karibu wa Ringo ambao tunawafahamu, na ndio maana tumeweka kamati hii kwa ajili ya kumfikia kila mmoja wapo. Na kwa nini tumeita waandishi wa habari? Kwa sababu Ringo ni mtu wa jamii. Ringo anaonekana na watu tofauti tofauti ambao wako ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi, lakini pia wanatamani kuona harusi ya Ringo au kuona jambo la Ringo linafanyika. Kwa wanaweza wakafanyaje? Ndio maana tumeweka pia kamati tua, lakini pia tumeweka kamati digitali kwa ajili ya kuliweka wazi ili swala kila mtu limfikie huko alipo. Kama anatamani kwa kitu chochote anaweza akasema, bwana, kwa nini mimi nisiwepo katika hilo swala? Kwa hiyo kuna namna ambayo tutaitangaza, tutakuwa pamoja nao, lakini kamati tua kama alivyosema ndugu yangu Mkono Mkonole, msemaji wa wachekeshaji, tumezindua rasmi. Ukituona ujue tumekupata wewe kwa ajili ya kukuletea kadi kwamba uwepo katika jambo letu. Wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Hata ukitupigia simu pia umehitaji kuwepo na sisi, wewe pia ni mtu muhimu sana kwetu. Sisi kama kamati tua tunasema karibu sana.
Nadhani mmemsikia mwenyekiti alichokisema. Kwa hiyo sasa hivi moja kwa moja ningeomba nimkaribishe naye ndugu yetu Dulivani aweze kuongea. Baada ya hapo Mkojani uwe tayari. Baada ya hapo mmoja mmoja atakuja kuongea yale ambayo yaliyokuwepo kwa chochote tu.
Hatuwezi kuongea wote.
Dulivani karibu.
Au la pili.
Basi, pili.
Ajenda.
Ajenda.
Pili, pili.
Pili, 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 pili. Pili huyo.
Pili, pili. Na bwana harusi akitoka pili, bwana harusi nadhani tutakuwa tumeeleweka.
Yeah.
Kama kuna maswali tutakaribisha maswali.
Jamani, habari zenu, poleni na majukumu. Kwanza tuseme tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi, kwa sababu pia comedian kuoa kipengele.
Hususan Ringo.
Hususan Ringo. Baba alivyokuwa mfupi mweusi, ana kitambi chake. Wanawake tunajitoa jamani. Kwa hiyo mwanamke kwanza apelekewe maua yake. Kajikaza baba.
Chama wa saa 6.
Baba una gubu tunakujua. Kwa hiyo amejitahidi sana huyo mwanamke popote alipo, tunamwambia asante kwa kutusikiria ndugu yetu, kwa sababu tunamjua gubu lake. Lakini pia kama macomedian tunafurahi mwenzetu kuchukua jiko. Wengine hatujui kama tutakaa tuolewe au vipi.
Ndoa unayo suni, tutapata inshallah, inshallah.
Inshallah. Kwa hiyo sisi kama macomedian pia tunafurahi. Ni jambo la neema anapoongezeka mtu kwenye familia, tena in a good way, sio kwamba amemweka begani akakimbia naye. Ni jambo zuri. Kwa hiyo tukaona tusifanye wenyewe, tuwashirikishe, kwa sababu pia tunashindwa kufikia mtu mmoja mmoja.
Kwa hiyo tumeamua kuiweka hivi ili tuwafikie kwa ukubwa kwa pamoja. Kwa hiyo lengo tu kama alivyosema mume wangu Zunde, ukituona tunakuja ofisini kwako, kazini kwako, mtaani tumekutana na wewe, baba tupokee. Kwa sababu kama tulivyosema ni tua. Tunataka tufanye pamoja kwa sababu tunachekeshana pamoja jamani. Kwenye ma TV tunachekeshana pamoja, tukilia tunalia pamoja. Basi na hili swala la kula ubweche tunataka tule pamoja na nyie. Tumsapoti ndugu yetu, ni legend wa muda mrefu sana, mnamjua. Mimi namwangalia Ringo tokea niko kijijini, mweusi kama kitu gani. Kwa hiyo nimepata na mimi furaha kuwa na kushiriki kwenye harusi yake. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu waandishi, na popote utakaposikia habari hii, jamani, tunakuja, either kwa kugonga au kwa kuteka au kwa kunyakua. Tunaombeni mtupokee. Labda bwana harusi angesema neno lake moja.
Habari zenu jamani. Nasikika kweli? Si mnaniona jamani?
Hata ukisimama sio mbaya, bado utakuwa unaonekana umekaa.
Mwekeni mto.
Jamani, mwekeni mto huyo.
Ngoja tuweke mto.
Tuongeze. Kamezwa na kamera.
Hapo sawa.
Sasa
Habari zenu ndugu zangu. Mimi niseme kitu kimoja kwa sio mzungumzaji sana leo, na mnaniona ni jinsi gani sura yangu ilivyokuwa na nuru, nimejawa na furaha. Lakini pia ni washukuru sana ndugu zangu wanahabari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi. Siku zote wanamuziki wanasemaga rafiki sio, yani muda sio rafiki wa binadamu. Imefikia wakati sasa hivi Ringo naye anatakiwa aoe sasa, maana kila siku kukaa hivi hivi kiukweli kabisa ile heshima fulani inakuwa inapungua. Kwa hiyo nimejiridhisha mwenyewe sasa hivi, nimeona umri umefika na nimempata mwenzangu ambaye nimejiridhisha naye na kila sababu ya kutangaza ndoa. Na pia niwashukuru wenzangu kwa umoja huu. Kiukweli nimefurahi, sina cha kuongea sana leo. Nimefurahi sana kuona umoja huu wa wenzangu wananishika mkono. Ndugu zangu nawapenda sana sana sana. Kwa hiyo mimi ndugu zangu niseme tu sina mengi ya kuzungumza, niishie hapa. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Kiukweli nasikia uchungu sana sana sana. Kiukweli. Yaani nikiona umoja wa wenzangu huu umekuja kiukweli.
Usilie, usilie. Basi basi. Naigiza
Nipitie huko.
Ulikaa pale.
Kwa nikae nyuma.
Ringo, suti yako ya kuagiza kushona.
Kutoka hapa.
Jamani, asanteni.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nadhani ni kwa sababu nimeambiwa na mwenyekiti kuja kuongea, lakini mengi yameshaongeleka. Kikubwa ni hiyo harusi ya Ringo ambayo inafanyika mwezi wa 6, tarehe 28, tarehe 28. Kwa hiyo mashabiki wetu wajiandae, siku hiyo itakuwa ni siku ya kihistoria, itakuwa ni burudani. Tumejipanga vizuri na tunahitaji support kama hivyo, na ni tukio kubwa hiyo tarehe 26, yani ni tukio ambalo tarehe 28 ni tukio ambalo litaenda viral kupitia media zote za hapa nchini Tanzania na ndugu zetu waandishi wa habari kwa ujumla. Nisiwe mzungumzaji sana. Nadhani nimeitwa tarehe
Hiyo imekaa. Hiyo ndio tumeikula kumaliza mwenyewe.
Au ndio maliza mwenyewe? Basi mimi natoka bana, natamatisha. Asanteni. Naona maneno yenyewe sina. Asanteni sana. Nishaongea baba. Au na mimi nilie? Maswali tunaona. Twendeni kwenye maswali.
Kaa hapo kwanza ulize maswali.
Mmeniweka muda mgumu.
Jamani waandishi wa habari, maswali.
Maswali kama kuna lolote.
Atakavyojibu huyo ndo tumejibu sisi.
Kwanza naitwa Yasin Yusuf kutoka Bongo 5. Kwanza hongereni sana.
Kwa sauti kidogo sana.
Nilipofika nilikuwa nauliza ni tukio gani mai yetu, kwanza
Mei yetu.
Mei wetu. Nikawa naambiwa ni harusi. Nikawa nimejiuliza mara ya kwanza, harusi, ina maana waandishi wa habari tumeitwa tukave harusi. Nikawa nimejiuliza mara ya kwanza.
Baada ya kukaa ndani ya dakika 5 nikaona lifestyle ambayo mnaishi. Nyinyi ni wachekeshaji, nyinyi ni content creator, nyinyi ndo mnalainisha maisha ya watu duniani, lakini Tanzania pia kwa ujumla. Kwa hiyo katika mtazamo wangu nikaona hili tukio ni harusi kama harusi, lakini inaweza ikatumika kama biashara kwenu pia. Kuangalia kwa sababu najua hata mkitaka Mlimani City haitatosha kwa cream iliyokuwepo hapa. So nadhani ni wazo zuri na big up kwenye kufikiria, na nadhani mkikaa pia ndani kuna ideas zitaibuka, mtapata media partners wa kuweza kuongea nao, kwa sababu hii itakuwa watu wanakuja sasa baada ya harusi, wale waalikwa wale special, kuna watu wanaweza wakalipia kabisa, kwa sababu ni entertainment show kabisa itakuwepo, watu wanachekesha, watakuja pale, nyinyi maisha yenu ni full vichekesho. So mimi nawapongeza, lakini pia na muwe tuna kamati ambayo itaweza kuwafikisha huko kwenye nchi ya haki.
Asante sana.
Asante sana mwenyekiti.
Wewe umetoa maoni.
Kwa kujazia hapo kwa Yasini, labda pengine
Ndio.
Huyo Roja hawajasikia sauti.
Hoja mastori.
mtu anaweza kana hisi hii ni project inaenda DSTV ama ni ka comedy show fulani kanakuja. Mnaiwekaje hii clear kwa mtu mwingine anaweza kaona labda hii content akaweka hiyo mindset kwamba hii ni project inakuja, ni sio harusi ya Ringo na Irene. Mnaiwekaje clear hiyo?
Clear, ndio maana hapa tutataja na namba pia za michango tunasema, ili mtu aweze kuamini kwamba hii ni harusi, na tumeshatoa habari katika vyombo vya habari vikubwa vilivyokuwepo hapa. Sidhani kama mtu anaweza akasema hii ni comedy tena, yani tuite waandishi wa habari tuje kuzungumzia kipindi afu tuseme ni harusi. Ni harusi kama harusi.
Pia yani tunaomba tu for the first time watuchukulie serious, kwa sababu tunaambiwaga hatuko serious.
Yeah.
Hii tuko serious jamani, tunaoa, kapata mtu wa kumstiri. Kwa hiyo hii sio content yoyote, ni real.
Sio kipindi yani, wala sio content, ni real life yani, na sio movie. Ndio. Karibu baba.
Naitwa Rahim, natoka nani Tuibadi Media. Swali langu ni kwamba nimeona nyinyi wote ni crew moja ambao mnashiriki kwenye kazi yenu hii, lakini pia kuna comedy wengine labda wanaweza wakajiorganize na nyinyi, labda mtu naye ana tukio kama hilo la Ringo, mkafanya support au mpaka ingia kwenye crew yenu.
Tunatoa support babangu, sisi hatuna shida.
Labda cha kujazia, milango ipo wazi. Unajua hiki mwanzo kilikuwa ni chama cha wachekeshaji na bado ni chama cha wachekeshaji Tanzania, ni taasisi, au sio bwana? Kwa hiyo kama mtu anahitaji umoja huu, yeye ni comedian, anakaribishwa, hawezi kukatazwa. Hata awe mwana films wa drama, awe mwana muziki, yeye sisi tunamkaribisha katika shida na raha.
Samahani hapo ndugu yangu kaimu. Tuongezee hapo. Sisi tuko hapa, msije mkasema labda tumejichagua kulingana na majina au tunafanya kazi pamoja. Kuna chama cha uchekeshaji tumejisajili na wapo. Kwa hiyo sisi pia kwenye project zetu tunadili na walio pia jifanyaje, bosi wangu, waliojisajili.
Waliojisajili.
Kwa hiyo kama unataka pia kujisajili, ni mchekeshaji huko tu na bado hujui rules and regulation, kuna chama na hichi chama cha wachekeshaji ndio maana umesikia kuna mwenyekiti, kuna kaimu, ndio tumeorganize mambo yote, tuko hapa. Kwa hiyo all in all, yoyote mwenye chochote anakaribishwa kushia tu.
Lakini kwa nini kamati ya harusi imekuwa ni wachekeshaji, wasiwe labda waigizaji wengine? Tulimuona Wema Sepetu hapa, tukamwona Irene Uwoya, tukamwona Gigy Money, lakini tunaona ni wachekeshaji.
Cha kwanza pia anaoa ni mchekeshaji, na umeambiwa hii ni kamati ya wachekeshaji. Irene Uwoya hachekeshi, Wema Sepetu hachekeshi, isipokuwa kama wakihitaji kuja kujiunga na sisi hatuwezi kukataa. Anaoa ni Ringo ambaye ni mchekeshaji. Kwa hiyo sisi ndio wenzie wa karibu ambao tuko naye kila siku, tunakutana sehemu tofauti tofauti. Kwa nadhani hiyo iko wazi kabisa hiyo, bwana mwandishi wa habari.
Naitwa Lei, natokea Mbarikiwa TV. Swali langu ilikuwa ni kuhusiana na hichi ambacho kimefanyika hapa. Itakuwa ni kwa ajili ya Bwana Ringo na kamati kwa ajili ya Ringo, ama itakuwa kwa kila yule ambaye atakuja kuoa baadaye, itakuwa na umoja? Kwa sababu kama tunakumbuka vizuri, way back huko nyuma, japokuwa nilikuwa sina akili timamu, lakini kulikuwa kuna umoja wa vikundi tofauti tofauti, hasa vya waigizaji, lakini end of the day hakuna ule umoja tena kwa upande wenu.
Kwanza tukianzia hapo, nadhani kama muda wa mwaka wa miaka miwili umoja huu watu waliuona, haujaanza leo. Tulisapoti matibabu ya Zimwi, tukafani msiba wa Eriki, Kafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio maana leo pia tuna furaha, tumekuja kwa waandishi wa habari. Watu wamezoea tukijaga kwa waandishi wa habari, umoja wetu unaleta habari za masikitiko tu, aidha tumefiwa, aidha tuna mgonjwa, mtu anaumwa. Leo tumekuja na la furaha. Hebu tucheke kidogo jamani. Unaona bwana? Kwa hiyo huu ni umoja endelevu, hauwezi kupotea wala hauwezi kufa, kwa sababu ni kitu ambacho tumekianzisha, kitakuwa kinatukutanisha kila kunapokuwa na tukio maalum.
Kwa ikiwa msiba, ikiwa sherehe, mnakutana yote.
Ikiwa sheria tunakutana.
Na ndio maana nasema kwamba mara ya kwanza watu wengi wameoa hapa, ukiangalia Mkojani kaoa, Chini kaoa, yaani watu kibao wameoa, lakini ilikuwa ni kimya.
Ilikuwa ni kimya kimya kama nilivyosema.
Watu walikuwa wanalaumu, watu walikuwa wanalalamika, jamani, mbona mnakuja kushtuka tu tumeposti picha tumeoa nini na nini. Sasa tukaona bora tuweke bwana kiwi nani
Yaani Bwana Ringo ni kwamba siku ya harusi yake cha kuongezea ni siku ya burudani. Yaani wakati yeye anaenda kupata burudani, na sisi pia ambao tutakaohudhuria pia tutapata burudani, kwa sababu tutakuwa na listi ndefu ya wasanii wa kuimba, wa kuigiza, wa kuchekesha, watu wa nyoka nadhani pia wanatafutwa, watu wa ngoma. Kwa hiyo siku hiyo ni usiku wa burudani.
Mpaka wadudu.
Mpaka wadudu pia wapo. Kwa hiyo ndio maana tumeileta kwenu kama habari ya kufurahisha.
Wadudu wa Arusha ama wadudu hao tunajua
wadudu,
Hao
wadudu.
wadudu, wadudu,
wadudu hao.
Swali langu linakuja kwako
mafekeche mafekefenge.
Dadi. Mwanzoni kabisa wakati unaanza kuzungumza ukasema sisi wengine hatujui kama tutaolewa. Why umezungumza hivyo? You are a mother na una watoto wawili na uko kwenye mahusiano.
Ni bahati.
Kwa nini umesema hivyo?
Kuolewa ni bahati.
Kama alivyosema Masantula, ndugu dada, kuolewa nayo bahati, kuzalishwa sio issue.
Kuolewa dada sio kama kuolewa sio kama makalio kila mtu anayo, ni bahati hiyo.
Kuna wengi wamezalishwa ni masingle mother wakali kinoma. Wewe umeona wameolewa. Kwa hiyo na mimi niko kwenye kumwomba Mungu akitokea mwanaume ambaye ameshaamua kujiua nafsi.
Kwa nini kujiua?
Na aje tu anioe. Ni kuolewa, tuseme tu kuolewa ni bahati.
Na tutafunga harusi kama hivi.
Why sio mwanaume ambaye umezaa naye? Kwa nini hujawahi kumfikiria mwanaume ambaye umezaa naye?
Yeye mwenyewe akishtuka kwamba anaweza akajiua nafsi kwangu akanioa, inshallah.
Unahisi mpaka amefikia hatua ya kuzaa na wewe bado hajatamani kuingia na wewe kwenye swala zima la ndoa?
Naomba sasa tu focus kwenye harusi ya Ringo. Mimi nitamtafuta kesho kutwa.
Mimi nina swali.
Sawa.
Umesema harusi ni tarehe 28 Juni, si ndio? Sasa hii Mei yetu imekuwaje? Yaani Mei yetu
Yaani leo ndo
Leo zindua.
Leo
tumezindua hii taarifa.
Kamati imezinduliwa. Ndio Mei.
Yaani kamati imezinduliwa leo rasmi, ambapo leo ni Mei tarehe 1.
na activation zote tutazifanya Mei.
Kuanzia hii Mei. Na hata kadi tunapeleka hii Mei. Kwa hiyo mpaka tukifika mwisho wa Mei ni kwamba kampeni yetu hii tumemaliza, tunataja list nyingine. Na labda cha kumalizia hapa kwenye hii karatasi Bwana Mkono, au nimalize?
Hapo maliza.
Labda katika yote tumeongea, lakini tumesema kwamba tunapeleka kadi kwa wale ambao watakaopata kadi. Nadhani huko kutakuwa kuna utaratibu kwenye kadi, kila kitu kimewekwa, lakini kuna wale ambao hawana namna ya kutufikia au labda wako mbali wanataka kusapoti. Unaweza kutucheki kwa namba ya kibenki kupitia Equity Benki namba 300, narudia Equity Benki 3008118263221. Jina litakuja Jacobo Pweche, na wanahabari mtatusaidia hapo kuiweka vizuri katika editing zenu. Lakini pia kwa namba ya simu unaweza ukatucheki kupitia 0782 28 12 49. 0782 28 12 49. Jina litakuja Masudi Jumanne Kilangaso. Tarehe ya shughuli ni tarehe 28 mwezi wa 6. Kuna lolote? Tumrudishe mwenyekiti.
Mshona mfikirii kuuza tickets kwa watu, sababu unajua watu wamekuja ku accommodate watu wote. Nafikiri labda baadaye kuna namna wale mashabiki wa chini mnaweza mka
Hapana. Mtu akihitaji, kwa sababu unajua ni shughuli inakuwa ina kadi. Kwa hiyo mtu akihitaji ndio tutasema tutampa kadi, tutamwalika kwa mfumo wa kadi. Kwa hiyo hii ni harusi, sio show. Tukiuza tiketi itakugeuka kutoka harusi itakuwa ni show.
Sasa tukija mara watu watakashoa tu tunasema
Unamtambulisha mama mkwe katika show. Mtu
mama mkwe yuko pale jasho tena.
Bwana Santula tu azipewe.
Maswali yameisha?
Maswali yameisha. Labda tu kama wewe ni mtu wa ukumbi, Mwingine labda ni mtu wa chakula. Hii ndio fursa yako sasa pia kupitia hii harusi ya Ringo kujitangaza, kwa sababu ni shughuli ya kijamii, watu watakuwepo wengi, watu mashuhuri. Kwa hiyo pia kwa wafanyabiashara tunaifungua kwenu pia ni kama fursa katika kampeni yetu hii. Kuna uwezekano ukawa unamtaka labda Ringo peke yake kukufuata wewe au Pili peke yake kukufuata wewe, lakini kupitia kampeni hii ukatupata wote na ukaweza pia kutangaza biashara yako kupitia sisi katika kipindi hiki ambacho tumetoa hiyo ni kama ofa ya kufanya matangazo ya Mei kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ndugu wa wafanyabiashara, tuitumie pia fursa hii katika mwezi Mei tu kuweza kutupata sisi wote kwa gharama ambayo haitakuwa kubwa kama baada ya hii kampeni kuisha.
Na la mwisho kabisa tuwashukuru ndugu waandishi mliofika hapa. Nyie mmealikwa tena, uje na mkeo au mwanamke wako au mume wako, usije mwenyewe. Hii nayo ni special offer kwetu tumepewa.
Mama hatuna.
Kama hauna usije.
Na cha mwisho pia kuwashukuru Masauti Lounge ambapo vikao vyetu kuanzia leo vitakuwa vinafanyika hapa.
Uje na kamera yako.
Kwa hiyo kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii tutakuwa tunatoa taarifa lini na lini tunakutana hapa. Kama wanakamati unataka kujiunga na kamati, basi hilo liko wazi, tutawapa taarifa kwamba lini na lini tutafanya vikao hapa Masauti Lounge ambayo inapatikana Tabata Magengeni. Ukifika Tabata Magengeni ukiulizia Masauti Lounge utakuwa umefika. Tukushukuru bwana bosi Masauti, umetisha. Apewe maua yake. Tukushukuru na Jeva Media. Jeva Media pia tuko pamoja. Ndio ndugu waandishi wa habari, tumemaliza, nitoke.
Zima maiki hizo zinaisha kwenye betri.
Zimeni mic. Asanteni.